Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa bado kuna mengi ya kufanywa ili kuzuia maafa ya wanaoathirika na ukame sehemu mbalimbali nchini. Katika mkutano na wanahabari uliowaleta pamoja wahusika wakuu katika mashirika ya kutoa msaada, huenda mipaka ya Kenya ikashuhudia watu wengi wakivuka, iwe ni kutoka au kuingia nchini kwa minajili ya kutafuta lishe ya mifugo. Hali hiyo ikiwa si jambo geni, kwani wakazi katika kaunti ya Mandera na Garissa walilazimika kuingia nchini Somalia mwaka jana ili kutafuta lishe.
Those whom we, Kenya Red Cross, has been able to reach is 38,342 with food in kind. This is a 1 month ration of between 21 and 24 kilograms of food. And then we have also assisted 18,732 households as well with unconditional cash support, which enables them now to be able to buy the kind of food and even other needs in the house, depending on what they decide. And cash really is increasingly becoming a good option in giving people assistance.
Water tracking is happening in some counties, but again, still not enough. So we are looking at partners who can support water rehabilitation works to ensure that some of the systems that had been damaged or overburdened are repaired and able to be restored to enhance support of water.